Billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa wa antum muslimin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeomba nianze kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao mawazo yetu yataoana, ili kusudi yale ambayo yatatoka katika fikra yangu leo yatapata nafasi pia katika fikra yako. Na pia ningependa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie utulivu wa nafsi, utulivu wa moyo, ili kusudi yale ambayo yatatoka katika moyo wangu yatapata nafasi pia katika moyo wako. Na hapa nataka kusisitiza jambo moja kwamba karne ya 21, ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa EQ, yani ni ulimwengu wa emotional quotient, emotional intelligence. Mambo mengi yanafanyika baada ya mioyo kuweza kuathirika, sio fikra kuweza kumakinika. Ningependa pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na subra katika kuyasikiliza yale ambayo tutayazungumza mchana wa leo, na baadaye tuweze kuyatumia katika kubadilisha maisha yetu, yangu na yako, maisha ya jamii zetu, maisha ya umma wote wa Kiislamu. Kwa sababu katika maisha kitu ambacho kinakuwa ni cha lazima, the only constant thing ni change, kwamba ulimwengu ni ule ule tokea ulipoumbwa, lakini binadamu wanabadilika, na mwanadamu akibadilika maisha yake lazima yabadilike. Ukiwa wewe ni mwanadamu ambaye hutaki kubadilika, basi maisha yako yanakuwa ni maisha ya taklifu. Ndugu zangu, kipindi ambacho mimi na wewe tupo wakati huu tulionao, na hii ni fikra nzuri sana katika ukuaji wa mwanadamu na Muislamu hususan, kwamba Muislamu ni lazima aishi sasa. Ukiwa ni mwenye kubaki jana, basi utakuwa huwezi kufurahia leo na hutaweza kupata matunda ya kesho. Lakini ukiwa ni mwanadamu ambaye unafikiria yale ambayo yaliyopo sasa kila wakati, basi unaweza kuitumia ile sasa ukapiga maisha yako msasa, na baadaye maisha ya kesho yakawa bora kuliko ya jana. Leo tunazungumzia baba wa tauhid, yani the father of monotheism. Ibrahim alayhi salam anajulikana kama baba wa tauhid, yani the father of monotheism. Dini tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziteremsha ambazo zinafungamana na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani dini ya Kikristo, dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu. Chanzo chake ni Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba ile hali ya kwamba sisi tunastahili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee, hii ni ada, hii ni mafundisho yaliyoanzishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa nini Nabii Ibrahim katika wakati huu? Kwa sababu yale ambayo yanafanyika katika ardhi tukufu wakati wa sasa, mambo ya Hajj yametokamana pia na Nabii Ibrahim alayhi salam. Ni yale aliyoanzisha Nabii Ibrahim alayhi salam wakati wake miaka mingi iliyopita, Ndio mpaka leo yamekuwa ni sheria kwetu kama Waislamu, na kila mwaka Waislamu wanakwenda Hajj kusudi kurudia yale aliyofanya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu, katika maisha mwanadamu anatakikana aishi na L tano, na L zote hizi tano Nabii Ibrahim kazitekeleza, na ndiyo maana anaitwa role model for humanity. Si role model peke yake kwa Waislamu, ni role model kwa humanity. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana quality ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Nabii Ibrahim ana quantity ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Zile sifa aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo sifa bora zaidi kuliko mitume mingine, kwamba huwezi kumtaja Mwenyezi Mungu ukamwacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini Nabii Ibrahim ana quantity. Sisi Waislamu tunamtukuza Nabii Ibrahim, Mayahudi wanamtukuza Nabii Ibrahim na Manaswara wanamtukuza Nabii Ibrahim, ambapo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatukuzwa tu na sisi kama Waislamu. Kwa hivyo quantity ya glorification ambayo Nabii Ibrahim anayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuipata, lakini quality ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim pia hakupewa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kataka kusisitiza kwamba Nabii Ibrahim ni kiungo muhimu katika civilization zote zilizopita. Civilization ya Greek with Christianity, civilization ya Jews na civilization yetu ya Kiislamu. Lakini unakuta katika yale ambayo tutajifunza leo itakuwa haswa ni yale ambayo yanafungamana na sisi kama Waislamu. Ni el ngapi, ni el zipi hizi tano ambazo Nabii Ibrahim alayhi salam alizipitia na mimi na wewe lazima tuzipitie? Nabii Ibrahim alihakikisha kwamba he lived. Kulive ni kufanyaje? Ni kuishi, na maana ya kuishi ni kuishi na maana. Alipokuwa mtoto umri wa miaka 7, alisikitishwa sana na vile jamii yake ilikuwa ikiabudu masanamu, na kilichomsikitisha zaidi ni kwamba babake mwenyewe ndiye aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa wa kutengeneza yale masanamu akiuza. Kwa hivyo masikitiko yake ya kutaka maisha yabadilike ili watu waishi kwa usawa na kalimatu tauhid ilimfanya a struggle kubadilisha maana ya maisha ya jamii yake ili wapate maana inayofaa ya kalimatu tauhid. Kwa hivyo katika maisha mwanadamu yoyote anayetaka kuishi ni lazima ahakikishe kwamba yale maisha anayoishi ni maisha ya maana. The purpose of living is living a purposeful life. Yani usipokuwa na lengo katika maisha yako, basi wewe utakuwa huwezi kuishi. Na Nabii Ibrahim alayhi salam alistruggle kuestablish hiyo meaning. Eli ya pili ni kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa with great love ya jamii yake na great love kwa babake. Hata alipokuwa akimrekebisha alikuwa akitumia neno la ukarimu, neno la mapenzi, abati abati, yani kuzungumza kwa emotion kwamba hata kama wewe uko katika upande ule usiokuwa sawa, we bado babangu, we bado nakuheshimu, lakini mapenzi yangu hayaniruhusu kukuacha wewe kupotea, kwa sababu elimu ambayo nimepewa sasa mimi na Allah subhanahu wa ta'ala inanionyesha kwamba hao unaoabudu si miungu, kwa sababu miungu lazima, Mungu lazima awe na sifa za kuitwa Mungu. Na Nabii Ibrahim kutaka kumdhihirishia babake kwamba yale masanamu si miungu, akamueleza zile sifa za mtu anayefaa, yani Mungu anakuwa ni wa aina gani. Akamuuliza, je, hawa masanamu wanasikia yale mnayoyasema? Je, hawa masanamu wanaweza kuyajibu yale maswali mnayowauliza? Je, hawa masanamu wanaweza kuwapa uhai? Je, hawa masanamu wanaweza kuwadhuru? Je, hawa masanamu waweza kuwapatia riziki? Lakini Kila siku shetani akiwa mahali anakuwa na nguvu. Hawakujibu maswali Nabii Ibrahim alayhi salam. Walilosema ni kwamba sisi tulikuta wazee wetu wakiabudu hawa masanamu na sisi tutaabudu hawa hawa masanamu. Kwa hivyo yale mapenzi aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim sallallahu alaihi wasallam katika kaumu yake, katika jamii yake, yalikuwa ni mapenzi ya juu sana. Na ndio maana mimi na wewe ni lazima tuwe mapenzi. Ahibba linas ma tuhibba linafsika. Unapomwona mwenzako anazama katika dimbwi, katika kisima, katika bahari ya maovu, usikae chini ukamsengenya, usikae chini ukamsimanga. Mtafute, umueleze, umfahamishe, umuokoe, umuongoze. Ad-dinu nasiha. Unapomwona mwenzako ameenda kombo, usimkosoe mbele ya watu, jaribu kumwita, uzungumze naye. Na hii ndiyo mapenzi, kwamba wewe una hofu kwamba ukimuacha yule ndugu yako, ukimuacha yule jirani yako, ukimuacha yule rafiki yako, mwisho wake itakuwa ni kuteremkia kwenye jahannam. Kwa hivyo unamnasihi ili kusudi awe pamoja na wewe, kwa sababu wewe unampenda yule mtu kama Muislamu mwenzako, kama ndugu yako. L ya tatu ya Nabii Ibrahim alayhi salam ni L ya legacy. Leo ukienda Hajj lazima utaswali raka mbili karibu na makamu ya Ibrahim. Leo ukienda Hajj lazima utakwenda Safa wal Marwa, sa'i. Na hizi ni vitendo vilivyofanywa na vilivyoanzishwa na Nabii Ibrahim na mkewe Hajra na Nabii Ismail alayhi salam. Ukienda Maka leo hakuna maji yenye kukurutubisha na kukumalizia kiu na kukupa baraka kama maji ya Zamzam ambayo yalitokamana na mbio alizokwenda Hajra kumtafutia maji mwanawe Ismail. Mwanadamu aliyeacha athari katika ulimwengu. Leo ukienda kwenye haram utaona miguu zile sati za Nabii Ibrahim, makamu Ibrahim utaziona pale. Na swali la kujiuliza ni kwamba ni muda gani alisimama katika lile jabali kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka zile sati zikabaki pale. Leo mimi na wewe tuweza kuziona. Na je, wewe unayeswali kwa dakika 5, unayeswali kwa dakika 3, je, athari yako itakwenda mbali kiasi gani? Mwanadamu anatakana ajiulize, leo unaishi, lakini je, ukifa ni miaka mingapi watu wataweza kukukumbuka? Je, leo ukifa ni karne ngapi watu wataweza kukukumbuka? Ili kusudi uingiwe na motisha wa kufanya mambo ambayo yatakuwa ni sadaqatun jaria, mambo ambayo miaka na karne zinazokuja itawafanya watu wakumbuke na wewe uliishi katika huu ulimwengu, kwa sababu athari zako zinaonekana katika huu ulimwengu. L ya nne, ndugu zangu, ni L ya kujifunza, ya kulani, kwa sababu mwanadamu akiacha kusoma basi huwa ni kama aliyekufa. Mwanadamu uhai wake unatokamana na ukuaji wa akili yake, kwa sababu hata ukienda hospitali unapokata roho utajulikana umekufa tu akili yako ikiacha kufikiria. Lakini hata kama moyo umesimama lakini akili bado inafikiria, huwa bado wewe hujakufa. Kwa hivyo inakuwa ni la msingi kwamba kila tunapoishi tusifike kiwango ama umri tukasema sasa siwezi kusoma tena. Wanasema kusoma ni kutoka katika giza la uzao wa mama hadi katika giza la uzao wa kaburi. Katikati ya giza la uzao wa mama na giza la uzao wa kaburi ni struggle ya mtu kuwa bora kila siku. Na Nabii Ibrahim alayhi salam katika pirka pirka zake na kwenda mbio na da'wa zake ilikuwa anatilia mkazo sana mambo ya taaluma na mambo ya kukuza wale ambao walikuwa wanamfuata yeye kama mtume ambaye ni mtume kati ya mitume wanaoitwa ulul azmi, yani wale watume mitume bora zaidi kuliko mitume mingine. Ndugu zangu, Elia tano, Ibrahim alipogundua, Nabii Ibrahim alipogundua kwamba watu wake hawataki kumfuata na babake hataki kumfuata, na hii ni elimu muhimu sana.
Hii ni L ya kulive, he left. He left. Na mwanadamu katika ulimwengu wa leo, ukijikuta katika mazingira ambayo hayaambatani na maadili yako, ukijikuta katika mazingira ambayo huwezi kujikuza nafsi yako, ukijipata katika mazingira ambayo huwezi kuendeleza ibada zako, ukijikuta katika mazingira ambayo huwezi kulea watoto wako vizuri, ukijikuta katika mazingira ambayo wewe umestagnate katika maisha yako, basi inakuwa ni faradhi kama ilivyokuwa ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Alitoka katika jamii zake na akaenda katika nchi ya Egypt, na pia akapata mitihani mingine mikubwa sana. Ndugu zangu, wanasema wanazuoni, Nabii Ibrahim sallallahu alayhi wasallam sallama nafsahu liniran wa waladuhu lilqurban wa ahluhu lilijran wa maluhu lidhaifan, kwamba Ibrahim alayhi salam aliweza kuokoka na moto wa Nimrud ambaye ilikuwa ni mfalme mwenye nguvu sana. Aliutengeneza huu moto wa kutaka kumchoma Nabii Ibrahim baada ya kukataa kufuata sera zao za kuabudu masanamu kwa siku tatu. Na katika siku hizi tatu ilikuwa anajaribu kumnasihi ili aachane na kalimatu tauhid na afate sera za kuabudu masanamu. Na Nabii Ibrahim alayhi salam alipokataa fikra ya Namrud, akaamrisha kwamba atiwe motoni. Subhanallah. Na sisi leo mara nyingi tunapatikana na mitihani ya watu kutusukuma tukubali mambo ambayo yanakwenda kinyume na maadili yetu, tukubali mambo ambayo yanakwenda kinyume na dini yetu, tukubali mambo ambayo yanakwenda kinyume na ukuaji wetu. Lakini kwa sababu ya uoga mara nyingine tuna compromise. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam hakucompromise, na Mwenyezi Mungu kutaka kuonyesha utukufu wake kwamba everything is possible. Na hii ni attitude nzuri sana Muislamu afaa aivae. Na attitude hii ni attitude ya kwamba wewe unaamini kwamba lolote ambalo ni zuri unalolifanya litakulinda na maovu yote yatakayokufika katika maisha yako, kama vile mazuri ya Nabii Ibrahim alayhi salam yalimlinda na moto wa Nimrud. Kwa hivyo yale yote ambayo unayaogopa, yale yote ambayo una hofu nayo, ukimweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele, yote yanakosa nguvu na wewe unaendelea kama mtu uliyefanikiwa katika maisha yako. Ndugu zangu, mbali na mtihani wa kukataliwa da'wa yake na jamii yake, na baadaye akatoka kuenda ugenini, Nabii Ibrahim sallallahu alaihi wasallam alipofika Egypt akapata mtihani mwingine. Na mtihani huu ulikuwa ni mtihani wa kuchukuliwa mkewe na mtawala wa Misri. Nabii Ibrahim ilikuwa hana alternative. Kitu alichokifanya, alimwambia mkewe aseme kwamba yeye ni dadake, yeye ni kakake, yeye sio mume wake, kwa sababu mfalme kama yule ilikuwa ana tabia ya kuchukua wake za watu. Nabii Ibrahim sallallahu alaihi wasallam akaswali kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru Sara mkewe, na Mwenyezi Mungu akamnusuru Sara. Lakini Nabii Ibrahim baada ya Misri akatoka akaenda Palestine, na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapa ndio itakuwa makao yako. Na alipoishi Palestine, Nabii Ibrahim alayhi salam akaozeshwa na Sara mke wake wa kwanza, kijakazi chake ambaye ni Hajara, na akapata mtoto wake wa kwanza anayeitwa Ismail. Mtihani mwingine uliokuja ni kwamba mtoto aliyempata baada ya miaka 80 kukaa bila ya mtoto, mtoto wa pekee Ismail alayhi salam, Mwenyezi Mungu akamwonyesha ndoto kwamba anamchinja mtoto kama yule, Qurban, udhiya, kwamba Mwenyezi Mungu akamwonyesha ndoto kwamba anamchinja mtoto kama yule. Nabii Ibrahim alayhi salam sallallahu alayhi wasallam akamueleza, akamuhadithia mtoto wake kwamba mimi nimeona ruya, nimeona ndoto kwamba nakuchinja. Mtoto alivyokuwa mtiifu I wish watoto wetu pia watakuwa inshallah watiifu kama alivyokuwa Ismail alayhi salam. Akamwambia babake, fuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha unichinje mimi, basi utanikuta mimi ni mwenye kusalimu amri kama hiyo na kukubali kuchinjwa. Nabii Ibrahim alayhi salam akamchukua mwanawe akamtengezea mahali pa kumchinja na akamweka tayari kumchinja na kisu kiko tayari, kwa kuogopa Ismail kwamba babake akiona sura zake anaweza kuingiwa na imani akakosa kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ismail alayhi salam akamwambia babake, nilalishe kifudifudi ili usione sura zangu, kwa sababu ukienda sura zangu huenda ukaingiwa na imani usitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamzawidi, akampatia zawadi Ibrahim alayhi salam kwa kumpa kondoo aliyetoka mbinguni. Na ndugu zangu, hii ni mila ambayo Ibrahim aliyoanza na mpaka leo sisi katika Dhulhijja baada ya Hajj tunarudia kitendo kama hicho kuonyesha mapenzi yetu juu ya Nabii Ibrahim alayhi salam na kuonyesha maridhio yetu kwa yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Nabii Ibrahim afanye kwa kumchinja mwanawe. Alipotoka hapo Nabii Ibrahim alayhi salam akawa ni mtu ambaye amepewa mtihani mwingine mzito sana, mzito sana. Na mtihani huu mzito akaamrishwa amchukue mkewe Hajara na mwanawe wa pekee Ismail awapeleke Makka, awaache huko. Na wakati huo Makka ikiitwa Bakka, akawaacha kule, hamna watu, hamna maji, hamna chakula, hamna lolote. Wakifika Nabii Ibrahim alayhi salam akaona shida, akaona tabu kumwambia mkewe Hajra kwamba nitawaacha hapa. Kwa hivyo akamuacha Hajra pale na mwanawe Ismail akaanza kurudi. Hajra akaingiwa na wasiwasi, akamuuliza, ya Ibrahim, wafanye nini? Watarajia nini? Sisi tutaishi vipi hapa? Anaendelea tu, hataki kuzunguka kwa sababu ana hofu akizunguka huenda akawa na imani akaasi amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika mahali ambapo sasa hawaoni tena, sasa akainua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba. Na very interesting, Nabii Ibrahim hakuomba chakula kwa familia yake. Nabii Ibrahim hakuomba maji kwa familia yake. Nabii Ibrahim hakuomba company kwa familia yake. Nabii Ibrahim kitu cha kwanza alichokitamka, aliomba kwamba familia yake wawe watasimamisha swala. Believe me, katika maisha, the moment your prayer is accurate, appropriate, in order, kila kitu katika maisha yako kinakuwa in order. Pindi swala yako ikiwa iko sawa, kila kingine katika maisha yako kinakuwa sawa, kwa sababu swala ina combine all elements za creation ya mwanadamu, na ikiwa una combine elements zote za ubinadamu, basi wewe kupata khushu na concentration ya maisha, sio ya swala peke yake, kupata khushu na concentration ya maisha inakuwa ni rahisi. Inachanganya akili, the IQ, you got to think kwamba mimi sasa nimesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. The EQ, you got to feel the presence of Allah Subhanahu wa Ta'ala. The PQ, you have to do the rituals, ruku and sujud. SQ ni lazima ukitaka swala yako iwe daraja ya juu uiswali kwa jamaa, that is social quotient. And then SQ, spiritual quotient, kwamba wewe uwe unaswali kwa nia kwamba hili ni amrisho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa umecombine yale yote yaliyofungamana na maumbile yako na ukuaji wako, wewe kuwa focused human being inakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salam akaomba kwamba familia yake iwe itasimamisha swala. Ndugu zangu, hili ni jambo ambalo mimi na wewe yataka tulitilie mkazo wa hali ya juu.
Ili kusudi katika harakati zetu, katika juhudi zetu za kurekebisha maisha yetu, tujue priority ni kitu gani. Ndugu zangu, kuna P tano ambazo ni muhimu sana kwako wewe na mimi, ambazo zimedhihirika katika maisha na historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba P ya kwanza, life must always have a purpose. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuonyesha ile purpose ya maisha.
Tena mimi nauliza kwa uzuri.
Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. That's the purpose, that's the goal. Wanasema you cannot hit a target that you cannot see, and you will never see a target that you don't have. Kwa hivyo kuwa na lile lengo, kisha ukalisimamisha lile lengo, maisha yako yatakuwa yanakwenda kwa lile lengo. Na ikiwa lengo letu ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salam, basi kila tunalokifanya kinakuwa ni rahisi. Pia pili ni kuwa na passion ya lile unalolifanya, ile purpose yako huwa unaipenda, kwa sababu mwanadamu akifanya anachokipenda na akipenda anachokifanya, kukifanya inakuwa rahisi. When you love what you do and you do what you love, doing it becomes easy. What does that mean? Inamaanisha kwamba chochote ambacho wataka kufanya na kina uzito katika maisha yako, the only thing you need to do is to fall in love with that thing. Yani kuhakikisha kwamba kile kitu kimetawala moyo wako, unakipenda, you are emotionally connected na kile kitu kama kile. Na ndiyo maana Islam is not just a religion of rituals, kwamba tuna rukuu, tuna sujudu, lakini ina combine vitendo, fikra na hisia, ili kusudi katika kutekeleza wajibu wetu kama Waislamu tuwe tunakuwa na social connection na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pindi tukiwa na social connection na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu, kumfuata, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni hobby kwetu sisi, kwa sababu inakuwa part and parcel of our lives. Ndugu zangu, ni muhimu sana. P ya tatu ni P ya patience, kuwa na subra. Kila jambo zuri lenye faida kwenye maisha yetu linakuja na mitihani. Ni wakati usiku umekuwa giza kabisa, tooro, very dark night, ndio wakati alfajiri inaingia. Ni pale penye wimbi kubwa sana, hapo ndio penye mlango. Ni pale ambapo wewe unahisi you are confused, hiyo ndio time unasonga mbele katika asabru jamil, inna Allaha ma'as sabirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapitisha mitume yote katika mitihani kuwaona kama wana subra ama hawana subra, na hiki ni kitu ambacho Nabii Ibrahim alayhi salam aliweza kukihimili na kukiendeleza, ndio maana akafanywa Khalilullah, kwamba yeye ni rafiki, ni confidant wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye atakuwa ni mtu wa karibu sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ameupata huo ukuruba? Ameupata kwa sababu aliweza kuivuka mitihani mikubwa mitano katika maisha yake. Nothing is exciting in life if it doesn't challenge you. Mwanadamu kile kinachomkuza ni kile kitu ambacho awali anakiona kwamba ni kigumu katika maisha yake. Unapowauliza wale vijana wanaokwenda gym, watakwambia wakati muscles zimeanza kuuma, wakati there is a pain in the muscle, that is when the muscles start growing. Wakati ule ile misuli imeanza kukuuma, wakati ule ndio misuli inaweza kukua. Lakini ikiwa kile unachokiinua hakikuumizi misuli yako, haiwezi kukuza misuli yako. Na ikiwa zile ibada zako hazikupi dhiki katika maisha yako, kwamba ni lazima ujinyime ili ufanye ile ibada, basi hauwezi kukua ukafika ile daraja ya juu kabisa. Na ndiyo maana mitume wote hawakuwa mitume na ulul azmi specifically kwa sababu ya kuswali na kusoma Qur'ani peke yake, ni kwa sababu walikwenda jihad, ni kwa sababu walipewa mitihani ya maradhi Nabii Ayub, ni sababu Yusuf alitiwa kisimani, ni sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa kwao na wajomba zake na ndugu zake, ni kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam babake mwenyewe alimkataa. Ni lazima upitie kitu ambacho it is above Your ability.
Mashallah.
Ndio pale unaweza kustretch out katika ile comfort zone, ukawa mtu bora zaidi kesho kama kuliko vile ulivyokuwa jana.
Lakini Zainab ni
Ndugu zangu, P ya tano ni P ya prayer, kwamba kila jambo linastahili kuelekezwa Allah subhanahu wa ta'ala. 3 D's are very important katika maisha yetu. D ya kwanza ni D ya kudecide. D ya pili ni D ya kutake right direction. But D ya tatu is to ask for the power of divinity, kwamba wewe lolote unalolifanya unategemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Nabii Ibrahim alijua kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha katika hali yoyote ile ilivyo. Sisi tukiwa na yakini ya aina hiyo, tukiwa na optimism kama wanavyosema katika saikolojia ya aina hiyo, nothing becomes hard in your life, nothing becomes difficult in your life, nothing becomes impossible in your life. What the mind conceives and the heart believes, you always achieve. Kile akili yako inachokiona chawezekana, na moyo ukakubali inawezekana, mwili kukifanya inakuwa rahisi sana. Na Nabii Ibrahim alayhi salam alijua kwamba ile kujitolea kwake kupita ile mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwishowe Allah atakuwa pamoja na yeye, na hiyo ndiyo sifa aliyoipata kwamba yeye atakuwa role model, sio kwa sisi watu wa kawaida, wewe na mimi, role model pia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Swali la kujiuliza, role model ni nani haswa? Ni mtu gani anaitwa role model? Ni mtu gani anaitwa role model? Mtu anaitwa role model ni mtu ambaye matendo yake mazuri yanaweza kuchukuliwa na wewe na wewe mwisho ukawa mtu mzuri. Wanasema success is observation, imitation and repetition. Success is not a destination. Success is a process of habituation. Kwamba kufaulu katika hii dunia, Allahumma atina fid dunya hasanatan, na kufaulu kesho wa fil akhirati hasanatan, ni lazima uangalie yale yaliyofanywa na watu wema. Ukiyafanya yale yaliyofanywa na watu wema, na wewe unakuwa mtu mwema. Na ukiwa na ujinga wa kufanya yaliyofanywa na waovu, na wewe unakuwa mwovu. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara katika Qur'ani anatuhusia tuwe ni watu tunaofikiria, hal yatafakkarun, hal yatadhakkarun, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, don't you see, don't you ask? Kwa nini usiweze kufanya lile unalolifanya wakati wengine wamefanya na wakafaidika na wakafurahika na wakaendelea katika maisha yao? Kwa hivyo ni lazima tuwe watu ambao tunaangalia wale ambao waliacha athari nzuri katika maisha kama Nabii Ibrahim alayhi salam, and then we repeat what they did and then we become the best. Na ndio maana Waislamu ulimwengu mzima, Uislamu ulimwengu mzima, ikifika Dhulhijja wote wanaenda Maka kufanya nini? Kurudia yale Nabii Ibrahim aliyoyafanya, ili na wao wapate baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoipata baraka Nabii Ibrahim ya kuitwa baba wa mataifa matatu, wa kuitwa baba wa muumini, wa kuitwa baba wa tauhid, kwamba yeye ni role model. Kwa hivyo role model ni yule mtu ambaye vitendo vyake vizuri vinaathiri maisha ya watu wengine ili na wao wawe wazuri. Role model ni mtu ambaye ana imani juu ya matendo yake, ana imani juu ya sifa zake, ana imani juu ya maendeleo yake, ana imani juu ya matendo yake, na kwa hivyo anataka wengine pia waige. Na ndiyo maana haikuwa ni starehe ya kisaikolojia kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba Mwenyezi Mungu alimpitisha katika ile mitihani, lakini hakukuwa na athari ulimwenguni. Kutaka kuhakikisha kwamba watu watakuwa na hakika ni kweli Nabii Ibrahim alayhi salam anastahili kuitwa role model, akahakikisha vitendo vyake vyote vimekuwa documented in Islamic Sharia, kwamba yale yaliyofanywa na Nabii Ibrahim alayhi salam leo sisi Waislamu, wewe na mimi, ni sheria kwetu sisi, kwamba ile haj imekuwa ndiyo nguzo ya tano katika maisha yetu, na ni nguzo ambayo wakati wake ikifika inakusanya nguzo nyingine zote kwa ukamilifu. Amna kipindi ambacho nguzo za Kiislamu zinakuwa kwa Kamilifu kama kipindi kuliko kipindi cha Hajj. Kwenye Hajj kuna sala, kwenye Hajj kuna saum, kwenye Hajj kuna zakat, kwenye Hajj kuna shahada, kwenye Hajj kuna Hajj. Sasa unakuta kipindi kile ni kipindi so significant kwa sababu kinatukumbusha yale mema, yale mazuri ambayo Nabii Ibrahim alayhi salam alifanya. A role model ni mtu ambaye kutokamana na mapungufu yake ya kimaisha na baadaye kufanya bidii kuyavuka yale mapungufu kwa sababu ya subra, amekuwa mtu aliyefaulu. Jana inaitwa historia na kesho ni kesho inaitwa mystery, lakini leo inaitwa leo, na ndio maana Kiingereza tunasema present ni zawadi. Kwa hivyo ukipata leo na ukitumia leo vizuri, kesho inakuwa bora njema zaidi kuliko ile jana iliyopita. Na kwa sababu sisi tukienda kwa haji tunaona makamu Ibrahim, now the conviction na imani na kutii kunakuwa juu zaidi kuliko ingekuwa mtu akutolee hekaya, habari, historia, labda hungeamini kwamba ni kweli Nabii Ibrahim alimuacha mkewe na mwanaye. Lakini sasa ukienda wewe kuhiji lazima ufanye sa'i Safa wal Marwa, na kile ukifanya psychologically is telling you, my friend, this is how Hajra was confused and worked so hard, didn't realize, akimwamini Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu maji yatatokaje kwenye jangwa? Yatatoka wapi kwenye jangwa maji? Maji yatatoka wapi kwenye jangwa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema hamna maji yanayomaliza kiu, hamna maji yaliyo na dawa na yaliyo rutuba ya kunuirisha kiwiliwili cha mwanadamu na kutatua matatizo yote aliyo mwanadamu kama mao Zamzam. Hamna. Na maji haya yametoka wapi? Yametoka katika jangwa, mahali ambapo hakuna aliyekuwa ana imani kwamba patapatikana yale maji. Na wewe ndugu yangu, pale ambapo hupafikirii kwamba ndiyo mahali utapata kufaulu kwako, hapo ndiyo mahali. Pale mahali unapopaogopa kwamba huenda pakakufelisha, hapo ndiyo mahali utaweza kufaulu katika maisha yako. Lile unaloliogopa kwamba litakuangusha chini, hilo ndilo ambalo litakuinua likupeleke.
Lakini lazima tujenge ile imani kama aliyokuwa nayo Hajar, kwamba anakimbia Safa wal Marwa akiamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja ama nyingine atampa kile anachotafuta, kwa sababu kila akimwangalia mwanawe anamuona kiu imemzidia na imemzidia nguvu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa maji ya Zamzam. Kwa hivyo role model ni mtu ambaye unaona kwamba Nabii Ibrahim alayhi salam alimwacha mwanawe. Kwa hivyo na mimi when I get an opportunity kwamba ni lazima niende mbali kwa sababu ya maisha, ni lazima niende mbali kwa sababu ya kutafuta elimu, ni lazima niende mbali ili nije kufanya dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don't allow your family to become the reason why you not go. Usikubali katika maisha kuwa na attachment na kitu chochote kwenye maisha yako bali Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu
Kila kitu katika maisha is temporary. Ikiwa Nabii Ibrahim alayhi salam
alimwacha mkewe
na mwanao katika jangwa ambapo hakuna mtu, hakuna kitu, je, wewe sasa kumetokea fursa ya kuendeleza maisha mbali na mkeo, mbali na kadhalika. Nakumbuka tulikuwa watu watano tunakwenda Nigeria kusoma. Sisi wengine bado tulikuwa ni watoto, lakini kuna mmoja ilikuwa ameoa miezi mitatu kabla. Tumefika mpaka airport, tunataka kuingia sasa kuwa cleared kuendelea na safari, yeye akabaki nje. Sasa wengine wetu tukarudi kumuuliza, vipi shekhe, time zaenda? Akasema mimi nimeghairi. Nimeghairi, mimi nimeghairi.
Tikiti zimekaa, arrangement zimefanya, admission imefanya, wameghairi kwa sababu gani? Sasa dogo weekend ya miezi mitatu ni mwaka endelea Nigeria na kuila anaenda mjini, haiwezekani. Tukaenda sisi leo, sisi madaktari, yeye bado ni boy, na yule mke aliyekataa kumwacha mwisho alimwacha yeye. Baada ya kuzaa watoto wawili, mke akamwambia, la, wewe si mtu unayefaa kuoa mimi, kuna mwingine kashajitokeza. Maasala pia mpaka leo tukikaa akinieleza ile hadithi naambia, na that is called attachment. Sasa ikiwa Nabii Ibrahim aliyefanya jambo kama hili la kumwacha mkewe na mwanao, kwa nini wewe usiweze kuacha chochote kile katika maisha yako? Kwa sababu wataka kuleta mabadiliko ya maisha yako, kwa sababu wataka kuleta mabadiliko ya wale watoto wako, wataka kuleta mabadiliko ya yule mtu wako, wataka kuleta mabadiliko ya jamii yako, wataka kuleta mabadiliko ya Uislamu.
Is more dangerous than having permanent attachment kwa jambo lolote, mali yako, familia yako, kitu chochote ambacho si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alifanya ile kwa sababu alijua
Mungu atamnusuru mkewe, atamwangalia mkewe, atampa riziki mkewe. Na Mwenyezi Mungu si temporary, Mwenyezi Mungu ni permanent, yuko kila siku. Kwa hivyo haitakuwa ni mambo ya kwamba ni siku mbili na siku tatu. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ni muhimu kwetu sisi tuzingatie kwamba Nabii Ibrahim ni mtu muhimu sana, ni role model, kwa sababu kutokamana na yeye sisi tumekuwa empowered. Nabii Ibrahim alayhi salam ametajwa ndiye mtume peke yake aliyetajwa mara 70 katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an katika sura 25 tofauti. Kwa hivyo hii ni kukuambia wewe na mimi kwamba we must, lazima tumchukue huyu kwamba yeye ndiye role model. Ndugu zangu, katika Qur'an Nabii Ibrahim ametajwa kwa sifa nyingi sana, na kwa sababu ya wakati nitakwenda chapuchapu haraka haraka inshallah. Ametajwa subhanallah kwamba ni mtu aliyekuwa na subra ya hali ya juu, ni mtu ambaye alivumilia yale mitihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kuivuka. Ni mtu ambaye alikuwa na vision ya kuona mbele. Ni mtu ambaye alikuwa na malezi yaliyo bora kwa watoto wake, na ndiyo maana Ismail alipoulizwa ni kuchinja alisema naam, kutokamana na malezi bora. Ni mtu ambaye alikuwa anajua familia yake na kuijali familia yake. Ni mtu ambaye juhudi yake ilikuwa ni kujenga taifa ambalo litakuwa linapelekwa na kalima tauhid. La kusikitisha ni kwamba taifa aliloanzisha Nabii Ibrahim alayhi salam, ardhi aliyoisha Nabii Ibrahim alayhi salam leo imekuwa ni ardhi ya vita na damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru ndugu zetu Gaza na Palestina. Allahumma sahih lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika wa latif wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haraka sana. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، إن للمتقين مفازا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فيما أمر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله تعالى قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارض عن خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الناطق بالحق والصواب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، وانصر أولادهم، واحفظ نساءهم، واشف مرضاهم، وارحم موتاهم، وتقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.